Nami Moses King kwenye mic za Moz Public TV, na leo tuko na Dogo Harmo, DG Harmo kwenye mic za Moz Public TV. Ni exclusive interview, lakini pia ningekuomba ukae nasi mwanzo mpaka mwisho, ila pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata video zetu zaidi. Brother, inakuwaje?
Salama. Sio.
Salama, naona umewaka vibaya sana.
Kawaida, kawaida tu.
Safi sana. Amehusika nani kwenye mavazi yako?
Mimi mwenyewe.
Poa poa, unapendeza sana lakini.
Asante.
Okay, hivi ukienda sokoni labda kununua mavazi yako, waga unazingatia kitu gani?
Sana sana. Sana sana zingatia, viatu sana sana, Kuangalia kiatu kizuri au mavazi mazuri, kama hivyo.
Okay, na ukienda sokoni pia waga unaangalia bei gani ikiwa chini uweze ukanunua nguo zako?
Hiyo ni siri bro. Siwezi nikasema, lakini nguo zangu sana zenyewe huwa nanunua, huwa hazitoki hapa karibu, zinatoka mbali sana. Sana sana natoa nguo zangu kutoka Madubai, ma Arabic huko, kihivyo.
Okay, una order kwa kuweka mzigo mzima au unachukua tu kama vile nguo moja moja, au ukiwa kama vile una kazi ya kushoot kama videos ndo unaagiza tu mzigo wa ile videos?
Naagizaga mzigo mzima. Yeah.
Okay. Inakuwagaje lakini kwa kuagiza hivyo vitu havijawahi kukupatia changamoto yoyote kwenye safari?
Mwanzoni kulikuwa changamoto, lakini nilivyozoea hakuna changamoto nyingine yote ile. Yeah.
Okay. Lakini pia tuingie kwenye kazi yako unayoifanya ya muziki sasa hivi. Mimi nilianza kukufahamu kama DG Harmo kwenye nafikiri kwenye muziki wa KG Telvo ulihusika mle kama dancer kwenye wimbo wake wa Ringa Ringa kama sikosei.
Ndio.
So tulikuona mle ulidance na ukafanya vizuri sana, na nafikiri watu wengi walikupongeza kutokana na performance yako kwenye ile ngoma, lakini ghafla tukakuona umeachana na udensa ukahamia kwenye uimbaji.
Ndio.
Kimekushawishi kitu gani mpaka ukaacha udensa ukaamua uanze kuimba?
Kwanza mimi niseme kwanza kitu kimoja, watu wenyewe hawakuwa wanajua. Unajua mimi kipindi cha mbele sana from 2016 nilikuwa napenda kuimba sana tena sana. Unajua mimi nilikuwa nafanya dance na huko najifunza kuimba kidogo kidogo, kama hivyo nasoma soma vitabu vingi vingi, vitabu vya Kiswahili sana sana kivyo. So lakini kilichofanya nani ni nianze kuimba, unajua kuna wasanii wengi wenyewe wanani inspire sana, kama Mbosso, wakina Harmonize, wakina Diamond, kama hivyo. So na ni watu wenye nafuatiliaga sana tena sana. Na ni kitu ile ninapenda yani kufanya kabisa. Ndio maana niliacha kudansi nikaamua nianze kuimba, ndio maana kama hivi.
Okay, lakini mawazo ya watu yalienda kwamba labda vile gisi ulivyokuwa unashikamana na Telvo labda ndo amekushawishi bani wewe hapa ustahili labda, na kama unastahili lakini kwa nini usije kwenye uimbaji tu tunafanya pamoja?
So hivyo Telvo hajanishawishi hata kidogo. Yeah, ni mimi tu mwenyewe niliamua. Nikaanza kuandika nyimbo zangu mwenyewe.
Okay, lakini ukaribu wenu ukoje wewe na Telvo kutokana na muda ambao mlikutana mkafanya ringa ringa na mpaka sasa hivi nafikiri ni muda mrefu kidogo umepita, lakini still mnafanya kazi nyinyi wote pamoja. Japokuwa sio pamoja kufanya pamoja, lakini nimezungumzia pamoja kuwa nimemaanisha mnafanya mziki nyinyi wote.
Yeah, mimi na Telvo ni washikaji, tuko na tuna mahusiano mazuri, kama hivyo, tunaelewana kihivyo. So ni washikaji tu and tunafanya kazi, unajua tunafanya kazi pamoja, kuja hiki na hiki, namwambia bro kuna hiki, kuna hiki. Tunafanya tufanye hivi na hivi na hivi, kihivyo. So yeah.
Okay, hivi Dogo Harmo ana watoto wangapi?
Na mtoto mmoja
Wa kiume wa kike?
wa kiume.
Wow, hongera sana.
Asante.
Unaye mama yake inamaanisha umeoa au?
Nilikuwa naye lakini tuliachana muda mrefu sana.
Okay, nini tatizo lilitokea mpaka mkaachana?
Sitaki kuongelea hivi vitu, so tu just skip.
Okay, wow.
Yeah.
So kwenye kazi yako ya mziki unategemea mziki wako ufikishe sehemu gani?
Katika mziki wangu najua nianze kwanza, mimi nilianza mziki since last year, so naona mabadiliko mengi na Watu wanavipokea ngoma zangu na wanazipenda, na mimi napenda nifikishe muziki mbali sana, tena tena mbali sana, yani kihivyo. Nafikiria vitu vingi sana, kufanya vitu vikubwa sana na kushika wasanii wenzangu wengine kama hivyo. Ndio.
Okay, hivi ukiachana na mziki, Dogo Harmo ni mtu wa aina gani nyuma ya kamera? Yaani ukiwa upo kwenye mziki, wewe ni mtu wa aina gani?
Kwanza the first step, unajua dogo, I mean DJ Harmo. DJ Harmo ni mtu mpole na ni mtu mkarimu kwa watu wote wale, kwa sababu mimi ni muelewa, waga naelewana na kila mtu. Sijui unasikia? Yeah, kwa sababu ukiachana na mziki kuna maisha yangu ya kinyumba nyumbani, huwa naishi na kila mtu vizuri na tunaongea vizuri. Si mimi si Dogo Harmo, si ule mtu wa dharau hivi na hivi. Ya DJ Harmo ni mtu wa heshima sana na anaheshimu kila mtu. Na ni msikivu sana, anasikiliza kila mtu. Azarau kitu chenye anachoambiwa na mtu yote ule. Kwa sababu ni mwisho wa siku bro, unajua huu ni mziki na ni biashara kweli, na tunaingiza kipato kidogo kidogo, na unajua mwisho wa siku mziki itafika time unaisha kuimba, sijui unasikia? Au inafika time unafariki. Je, ukiwa unaishi na watu vibaya au ukiwa uongea na watu vizuri inakuwa sio vizuri, kwa sababu hao watu hao ndio watakuzika hivyo hivyo. So ni vizuri msanii ukiwa uko kwenye kamera au maisha yako unaishi simple, na kila mtu, kwa sababu kila mtu anajua DJ Harmo anakuwa hivi na hivi, kihivyo. DJ Harmo sio mtatanishi sana kihivyo, so kama hivyo.
Okay, hivi msanii gani ambao waga ukimsogelea labda ukiwa karibu naye unajiona unamuona kama vile anaringa sana kwa sababu ya mziki wake?
Mimi sijui. Yeah, mimi naona kila msanii ipo fresh tu. Useme tu mimi huwaga si ule mtu wa mazoea na wasanii wengi wengi sana sana, lakini tunaongea kwenye simu, lakini sio mazoea sana sana ile kubana bana sana sana kihivyo. Yeah, lakini tunashare idea.
Okay, tunaona unatoa ngoma back to back na hapa siku zilizopita umetoa ngoma yako mpya ambayo umeimba kwa ajili ya Idi kama sikosei.
Ndio.
Vipi kilikushawishi kitu gani mpaka ukaamua kuimba nyimbo ya Idi kwa?
Unajua naweza nikasema kuna wakati watu tumkumbuke Mungu, sijui unasikia? Yeah, tujue Mungu ni nani na huu wakati wa Ramadhani, unajua Ramadhani unapaswa uimbe kitu kizuri kenye kinaweza kikamfurahisha Mungu hivi na hivyo na hivyo. Na nikaona niandike ujumbe mzuri nipelekee watu wasikie Harmo kaimba nini kuhusu hivi na hivi, tujifunze nini kutokea kwa Harmo. Kwa sababu ukiangalia kwenye ile nyimbo kuna vitu vingi vyenye nimeimba mule. Tena tuswali swala tano, watu wote watufate, tusije kupata mazila kwenye pepo. Unaona, amini kwenye kesho kama hivi na hivi, vitu vingi vingi.
Okay, na ulivyoanza kuandaa huo wimbo, hayo mashairi ulikuwa unatoa kwenye Qur'ani au ulikuwa unatoa wapi?
Kwanza cha kwanza mimi nimesoma Qur'ani sana bro, nimesoma Qur'ani sana, nimemaliza juzu nikamaliza msahafu bro. So mimi Qur'ani iko kichwani sana. Unajua naweza mtu akanitumia message ya Kiarabu naisoma na mjibu vizuri tu. Yeah, kwa sababu nilikuwa naongea na Kiarabu, sema tu ndio hivyo hapa US kazi inakuwa nyingi nyingi, ndio maana hata Kiarabu nishaanza kukisahau kidogo kidogo, lakini Kiarabu kweli mtu akija hapo namuelewa vizuri.
Wow. Lakini mbona hapa US kuna Waarabu wengi hivi? Ushakutana na baadhi ya watu Waarabu ambao ukawa unazungumza nao na kuelewana vizuri?
Yeah, ndio. Tunaongea vizuri tu Kiarabu. Yeah.
Well, na ulivyotoa hiyo ngoma, labda kwa upande wa Waislamu walipokeaje ngoma yako? Niongelee kwanza kwa upande wa Waislamu kutokana na labda kuna zile comment za private za mtu kukufuata inbox au anaweza kukupigia simu kucheki na kuambia chochote kuhusiana na ngoma yako mpya.
Ndio. Waislamu walipokea vizuri, wanipatia hongera sana eti tumefanya kitu kizuri na ni kazi nzuri katika mwezi wa Ramadhani. Yeah, walipongeza sana, wamesema nimefanya vizuri sana na walipenda sana.
Okay, Dogo Harmo, ulituambia uli broke up na mama mtoto wako. Lakini vipi kwa sasa una mpenzi?
Hiyo swali bro. Kwa sasa. Skip kwanza hiyo swali kidogo.
Why? Tunahitaji kujua, mashabiki zako wanahitaji kujua.
Watajua next day. Not today.
Alright.
Yeah.
Okay, DJ Harmo, naomba unitajie wasanii watano unaowakubali kwenye industry ya muziki huu.
Bro, unajua wasanii wote wanafanya vizuri hapa US, sijui unasikia. So nikisema eti nitaje wasanii watano nitakuwa mnafiki, sijui unasikia.
Nitaje ni mwache huyo sasa itakuwa sio vizuri. Wote wanafanya vizuri tu.
Okay, nafikiri imeeleweka, umetaja wote wanafanya vizuri, lakini tunahitaji top 5 yako tu ambao unaweka eti hawa ndo nahisi kama vile wapo juu kidogo.
Top 5.
5 tu ndo tunataka.
Nijitoe mimi.
Whatever, kama utakuwemo sawa, kama utojiweka mle ndani sawa.
Top 5, top 5. Wasanii wanafanya vizuri. Top 5.
Yeah.
Kwanza nikiwemo mimi, Lucky Vocalix, Telvo,
Okay. Okay. Okay.
Ben Justin,
Okay.
Mr. Nobody.
Okay, nafikiri we ni mpenzi sana kusikia nyimbo za hip hop pia, right?
Ndio.
Okay, kwa wasanii wetu waliopo hapa Marekani, kuna msanii gani wa hip hop ambao unamsikiaga na unasema yes, huyu anafanya vizuri kwenye industry?
Nitajua ngapi au niseme whatever.
Wawili tu.
Ni Aldizo na Luck Boy.
Aldizo na Lucky Boy. Wow.
Yes.
Mawazo yako yakoje kuhusiana na collab za hao watu ambao umewataja hapo kuwa ndo top 5 yako na top 2 yako ya watu wa hip hop?
Mawazo yangu kwanza nikisema kwa sasa na collab nyingi tena nyingi tena sana. Collab ni nyingi, so mwaka huu watu wasubiri, kama sio mwaka huu ni mwaka kesho, kwa sababu na nyimbo nyingi na collab nyingi bro. Sio unasikia? So na kwenye hip hop huko wadogo zangu, sio unasikia, wadogo zangu sana wale, so tunaelewana na kitokea kazi nafanya bro. Mimi unajua mimi yeah, ni kuelewana, tunaelewana, management inaelewana hivi na hivi, wanaongea hivi na hivi na hivi, basi kazi inafanyika.
Okay, hivi mtu akikwambia kitu gani ambacho let's say tuseme mtu anakuambia kitu chochote kile ambacho kimekuumiza, unakuwaga unachukua maamuzi gani ya kuishi na huyo mtu?
Ndio. Kwanza the first waga nachukua maamuzi ya kuishi nayo makini sana, sijui unasikia, kwa sababu ni dunia bro. Unajua binadamu sasa hivi wanauana sana, sijui unasikia, wanarogana sana. So kama uwaga naishi nao mtu makini sana, naishi naye na akili. Sitomchukia lakini nitaishi naye na akili. Yes.
Okay, na kitu gani ukiambiwa labda waga unachukia sana na kusema mtu sitoweza kuongea naye tena?
Sipendagi mtu wa kunani, unajua kuna ile unakuta kukuta mtu anakuuliza au mtu anakuja comment kwenye nyimbo yako eti bro fanya gospel au acha hii muziki unafanya hii, unapotea bro, unapotea. Nakumbuka juzi juzi hapo na jamaa anifuata kwenye inbox yangu pale, akaanza kunipatia majembe mengi, ananitest, ananiambia bro achana na mambo ya dunia bro, fuata Mungu. Sikia. Sasa mimi nilipata hasira bro, for real. And make mad for real. Nipata hasira pale pale, nichukua simu yangu nikamblock. Kwa sababu waga mimi sio mtu wa kuongea sana. Nikiongea sana na waga mimi nina hasira mbaya sana, nisije kwenye nikachukua maamuzi ya kutatanisha sana, acha kuzuru mtu wa watu, sio nasikia kama hivyo. So nimemwambia bro, nimemwambia mimi nafanya muziki, sio eti sijui Mungu bro. Sio nasikia? Yeah. Namjua Mungu tena kuzidi wewe. Kwa sababu Mungu kaniumba mimi, kanipatia sauti. Bila yeye mimi singeimba, sio nasikia? Sasa kwa nini unaambia eti fuata Mungu? Mimi simjui Mungu kweli? Na swali vipindi vitano every single day. Sasa kwa nini unaambia eti mimi simjui Mungu? Mimi namjua Mungu, so tulibebana sana tena sana tena sana. Ni kitu iliniharibia siku yangu bro. Tena nilikuwa kazini nakumbuka. Hadi hiyo siku nilitoka kazi mapema, nikaja nyumbani.
Wow, pole sana, lakini ulihisi ni nini ndo kimemfanya mpaka kuambie uachane na unavyofanya umfuate Mungu?
Nilikuwa na promote nyimbo yangu yenye itakayotoka video. Sasa yule mwanamke alikuwa nani, kitofu kilikuwa wazi na huko wote mko wazi. Sasa akasema bro, achana mambo kama hayo bro. Unajua mimi ni msanii bro. Mwisho wa siku kuna zile unakuta mtu anakuambia vitu, aangalie kwanza huyu jamaa ikoje, maisha yake yakoje jamaa, sio unasikia? Usije kuniambia kitu na mimi mipango yangu iko hivi na promote kazi yangu bro, sio unasikia? Watu wana Harmo anakuja na kitu fulani hivi na hivi, sio unasikia? Kile anajua, nakumbuka ile kipindi nilivyo post ile picha ilitabaka kwenye mtandao sana sana hivi. Tena sana ya. Watu wakauliza nini hivi na hivi, ndio wapi? Unajua maswali yako mengi bro, hadi unakuta mbona maswali yako mengi sana hivi, unakuta niko ni contact na hivi na hivi, unakuta hata mtu sio mwanamuziki anamwambia ni contact na udemu ile twende na hivi na hivi, kama bro Unakuta wengine wanaleta makomenti mabovu eti bro, labda umefanya kitu fulani hivi na hivi, naambia nah bro, that's my business. I love my business and I love my work bro. Yeah, like that.
So ulivyosimama kwa kutazamia gisi ulivyopewa hizo comment za kusema bro wewe wachane na mziki, kwa nini ulikaa kimya na ukaamua uje na wimbo wa Kobe? Uliona kuwa umebadilika kitu gani?
Unajua katika music bro, unajua ukikaa chini na ukisoma muziki ni rahisi sana kuandika muziki, na unajua ndio andike muziki watu wanaelewa bro. Mimi nina nyimbo nyingi, nina hit nyingi, nimefanya ngoma nyingi, nina you know, na nyimbo then more than nina nyimbo then 100 huko, you know, kihivyo. So mimi ni mtu mwenye naandika na nakaa chini naandika sana, you know, kihivyo. Nasoma vitabu sana vya Kiswahili, naweza nikaweka neno hili kwenye nyimbo hivi na hivi, you know, kihivyo. Ndio.
Okay, so kwa hizo comment zilivyokuja nafikiri ulisema ulimind kwa gisi walivyokuambia kuwa bro achana na mziki, lakini pia ukasema kuwa hii ni kazi ambayo umeshajichagulia, uwezi uka give up.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walilo tukupe hongera kwa sababu nafikiri wengi huwaga wanaambiwa kitu na wanavunjika moyo, lakini kwa upande wako kidogo ilikuwa iko tofauti. Lakini hivi sasa una mpango gani katika kazi yako?
Right now? Sasa hivi bro, ni mambo moto sana bro. Kwa sasa hivi unajua ukiangalia kwenye nilipotoka hadi hapa ni nipiga nani hatua kubwa sana. Yeah. Ukiangalia kwa Kobe, nimekuja piga In Love bro. In Love ni nyimbo nyingi iliniletea collaboration nyingi, watu wanataka remix nyingi bro. Unajua simu kila saa simu bro. This song bro, hii nyimbo yeah man.
You kill it.
Yeah. Kwa sababu ile nyimbo unajua ile nyimbo ni nyimbo ya Kiingereza. Hata kama nimeweka Kiswahili kidogo, lakini nyimbo ya Kiingereza ni nyimbo yenye imeeleweka sana. Ni ile nyimbo niliimba kwa feelings. Unajua ile nyimbo nilikuwa, unajua mimi kwa nimezama tu katika mahaba. Mwisho wa siku nikawa, you know, tena ile nyimbo niliandika, sikuandika tu mimi mwenyewe tu, you know, ideas zilikuja sehemu mbalimbali. Niliandika nyimbo nikapeleka kwa jamaa yangu anaitwa Jack Ochidi. Nikampelekea ngoma bro, nikamwambia bro, soma kwanza hapa kidogo sana, mtu mimi anakuwa anamshirikisha kwenye mambo yangu sana, you know.
Ni msanii naye pia?
Haimbi, lakini kuna sauti zake ziko katika nyimbo yangu ya Flower. Ukicheki kwenye Flower kuna zile sauti, kuna zile sauti hivi zipo mule.
Okay.
You are, kapiga ile yeye.
Wow.
So ni mtu mwenyewe tunashauriana sana Jack Ochidi. Nipo kwanza hongera zako sana, ni mtu mwenyewe anakuwa ananipatia bro, fanya nyimbo kama hii bro, you know, andika hivi, you know. Nikampelekea nyimbo ile I Love You bro, akasoma akasema hii bro, hii ngoma ikitoka hii utaua. Ile nyimbo niliandika I Love You, niliandika 2020.
Really?
Unaona?
Wow.
2020 ndio niliandika ile nyimbo. Nikairekodi 2021. Ikaja kutoka this year. Unaona?
Wow, umehifadhi muda mrefu sana.
Sana.
So lakini tumeona katika kazi zako unafanya kazi na director D. Kwa nini kazi zako zote karibia zote ziko kwa director D?
Oh, Disha. Kwa sababu nikisema D ni director mwenyewe nilianza naye kutoka kipindi cha zamani sana. Yaani alifika tu Dimoi akasema huyu jamaa huyu lazima nimbane huyu. Sio unasikia? Nilianza naye kwa nyimbo ya Kobe, ya Selina, yani nyimbo za most of my songs. Na acha kwa kitu kimoja kitu wazi hapa kidogo. Nakumbuka nyimbo yangu yenyewe ilikuwa pena dia alikuwa hapashi kuwa director wa ile nyimbo, lakini kulikuwa director alikuwa anamcheki bro, akawa you know kwa zile misozano sana sana hivi. Sio unasikia? Na ni watu wenyewe mimi nimekuza bro. Sio unasikia? Mimi nimefundisha watu wengi madansi. Kwa kuangalia kuna wa KD wa Glory. Watu niliwafundisha madansi bro. Sio unasikia?
Really?
Yeah. Hadi waje kumiliki makamera nini na nini. Vitu vingi ni tulifanya nao, you know, madansi nini na nini. Mimi yo bro, mi kwenye nitoka nilikuwa naishi Florida, nilikuwa mwalimu wa dance bro, nilikuwa fundisha dance sana. So nilivyo move hapa Dimoi, nikaanza mambo ya dance hapa. Kama uliona Lonyundo ilienda sana sana kivile, wakaanza kupiga mashow ya nje hivi na hivi. Bro, tulipambana sana hadi Lonyundo iende vile. Na walikuwa pitia mgongo wetu sisi katika jina la Black Fire. Eti Si Black Fire tungekuja perform huko, kumbe sio Black Fire. Black Fire tumebaki bro, unajua hela zinapigwa, tunakatwa huko, hatupigwi kitu. Unasikia? Nilifanya vitu vingi hadi vikaja kunipelekea hadi mimi kuacha dance. Ni kwa sababu hiyo vitu. Sio unasikia? Kwa sababu niona kama mbona dharau hii? Mbona mimi naweza mwenyewe? Na jina la DG Harmo, mimi sijajipanga DG Harmo mwenyewe. Nilipewa na watu mashabiki. Sio unasikia? Watu wakaniita Harmonize, Harmonize. Nikasema nimefanana na Harmonize wapi na wapi jamani? Sijui nasikia. So nikaona sio jina mbaya, ile jina nikalipokea vizuri hadi hivi. Sio nasikia. Mimi nilianza kuiti kwenye dance. Sio nasikia. Nikaingia kwenye music. Kwa sababu mimi nikitoa nyimbo watu wanapokea nyimbo vizuri na wanaipenda, sio nasikia. So nilivyomcheki director kama anaitwa kama GK director. Bro, akawa kama simu zangu anazikwepa hivi. Nampigia simu bro, tunaongea mara tunapanga siku na kwa hivi na hivi bro. Kuna mwisho wa siku basi nikaona nikae kimya, nikanyamaza. Hadi hiyo nyimbo nyingine sikushuti video. Ni baby. Maybe show my love. Sasa nikasa. Sasa ni miti niliona kazi ya Die kwa msanii anaitwa Levis. Nikaona jamaa director anafanya vizuri. Sijaona director mbona ana tofauti wake tu. Ana tofauti wake fulani hivi na wa director wengine hivi. Nikaona jamaa huyu kwenye anaenda, jamaa atakuwa vizuri sana. Tukafanya ngoma ile ya Kobe bro, ikaenda viral. Watu wakaja. Nikaona jamaa dia anaanza kuwa busy sana. Tukapiga ngoma ya Selina bro, viral. Ya kukatokea hii yao nani yao Dafesta, nikashangaa wananiweka. Sio nasikia. Na kuna wasanii wengi walianza mbele yangu music, lakini sikuona kule. Ni kitu cha kushangaza sana. Nikawekwa. Kwa Dafesta pia nikawekwa. So ni kitu cha kumshukuru Mungu. Yeah. Niwaambia wanani ya mashabiki zidi kusupport MOZ Public TV. TV yetu hapa Dimwe. Cha nyumbani, cha nyumbani bro, just keep supporting him. Nenda kwenye account yake ya YouTube, subscribe ili kazi ziende bro kama hivyo. Nashukuru sana, napenda sana. It's your boy DG Harmo Starboy. Bye.
Ime pull up.